E bana, mambo ni vipi bana, mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya HabariMpyaG5. E bana, mimi nikiwa hapa mjengoni muda na wakati huu bwana, nataka kukuletea mambo ambayo ni ya moto sana huko mtandaoni. Na mambo menyewe ni kuhusiana na swala zima la kwenye industry ya mziki hapa nchini Tanzania. E bwana, jambo ambalo watu wanalizungumza sana na kila mmoja anashindwa kufahamu kwamba ni sababu ni nini jambo linakuwa hivi, ni kuhusiana na msanii Harmonize. E bwana, Harmonize aliachia nyimbo zake siku tatu zilizopita, nyimbo mbili ambazo moja alifanya na msanii maarufu kabisa na mwenye jina kubwa Yana Toma. Nafikiri sio mgeni katika masikio yako, Yana Toma. Nyimbo hii ambayo iliyokuwa inaitwa Sixth Round. Hii nyimbo bwana aliachia pamoja na nyimbo ambayo aliyokuwa amefanya na msanii wa hapa nchini Tanzania ambaye majuzi kati alitoka WCB na sasa hivi yuko mwenyewe akijisimamia mwenyewe, Mbosso Khan. Watu wameshangaa sana kwa sababu walikuwa wanategemea kwamba pengine nyimbo ambayo Harmonize amefanya na Yana Toma ingeweza kuwa viral zaidi, ikawa kubwa zaidi ukilinganisha na nyimbo ambayo aliyofanya na msanii wa hapa nchini Tanzania Mbosso Khan. Lakini mambo yameenda tofauti kabisa, jambo ambalo limezua gumzo sana huko mitandaoni. Harmonize pamoja na Yana Toma, nyimbo ambayo waliofanya pamoja bado mpaka sasa hivi imekimbizwa mbali sana na nyimbo ambayo aliyoimba pamoja na Mbosso. Yaani ni kwamba nyimbo ambayo aliyofanya na Yana Toma bado mpaka sasa hivi tunapozungumza ina views 1,487,000 mpaka hapa tunapozungumza. Lakini ukiangalia nyimbo ambayo aliyofanya na Mbosso, I say nyimbo hii imeenda mbali sana. Nyimbo inayofahamika kama Leo imeenda 2,170,000. Kitu ambacho hakikutarajiwa kabisa kabisa. Kila mtu anashangaa kwamba vipi, ina maana Mbosso Khan ni mkubwa zaidi kuliko Yana Toma? Au combination ya Harmonize pamoja na Mbosso pengine ndio ni kali zaidi? Au ni kitu gani kimetokea? Au Mbosso ni mkali zaidi? I say watu wengi sana wanajadili jambo hili huko mitandaoni. Sijajua sana kwako wewe msikilizaji wangu wa channel hii ya HabariMpyaG5, sijajua wewe una maoni gani? Hebu toa maoni yako hapo. Ukiangalia views hizi utuambie ni nini ambacho kilichopelekea mpaka Harmonize ngoma aliyofanya na Yana Toma kuwa chini ya ngoma ambayo aliyofanya pamoja na Mbosso Khan. Ni nini ambacho unafikiri kwamba pengine kimechangia? Bwana, nawe hebu toa maoni yako hapo chini. Bwana, hii ni Habari Mpya G5. Usiache kubonyeza neno subscribe, lakini pia alama ya kengele, na kazi yetu kubwa sisi ni kukuhabarisha kila wakati. Mimi mhabarishaji wako nimekuletea hili. Nahitaji kuona maoni yako. Ni mimi ndugu yako wa karibu hapa Habari Mpya G5. Okay, karibu sana utoe maoni yako. Asante.